Ya miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima tangu kuanzishwa kwake na kuanza kutekeleza majukumu yake ya kutoa elimu ya kujiendeleza na mafunzo ya elimu ya watu wazima nchini mwaka 1975. Maadhimisho haya yaliyobeba kauli mbiu isemayo elimu bila ukomo kwa maendeleo endelevu yanalenga kuhuisha kasi ya wadau wa kitaifa na kimataifa ya kuendeleza elimu ya watu wazima nchini na kuongeza uelewa wa umma kwamba elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ni nyenzo muhimu kwa maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi. Sambamba na hayo, maadhimisho haya yanalenga kuangazia umuhimu mkubwa wa kujua kusoma na kuandika katika kuendelea kujifunza bila ukomo. Vile vile, maadhimisho haya yanalenga kuamsha ari na hamasa miongoni mwa vijana na watu wazima ya kupata ujuzi katika masuala ya ujasiriamali na ufundi wa awali. Kilele cha maadhimisho haya yatakayotanguliwa na shughuli mbalimbali kitakuwa ni tarehe 25 mwezi wa 8 hadi 27 Agosti 2025 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo zaidi ya wananchi na wadau 1000 wa elimu kutoka ndani na nje ya nchi watakutana katika kongamano la siku tatu kujadili masuala ya elimu bila ukomo. Tunauhakika sasa kwamba tarehe 27 mgeni rasmi katika kufunga siku hizo tatu atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Maadhimisho haya yataambatana na utekelezaji wa shughuli kadhaa zikiwemo: kwanza, mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa magereza wanaoendesha programu za kisomo magerezani na wakufunzi wa kazi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Mafunzo haya yatafanyika Julai 28 hadi Julai 30, 2025 jijini Dodoma na yatahusisha maafisa magereza na wakufunzi wa kazi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Pili, kuanzisha na kuendesha mafunzo katika madarasa ya mfano ya kisomo. Shughuli hii itatekelezwa kwenye mikoa mitano yenye kiwango cha juu cha kutokujua stadi za kisomo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mikoa hiyo ni Tabora, Katavi, Rukwa, Simiyu na Dodoma. Shughuli hii itazinduliwa mjini Tabora Agosti 6, 2025. Tatu, mafunzo ya ujasiriamali kwa maafisa usafirishaji, yaani bodaboda. Shughuli hii itatoa fursa kwa waendesha bodaboda wa jiji la Mbeya na Arusha takribani 4000 kupata elimu ya fedha, afya, utunzaji wa mazingira na usalama barabarani. Jijini Arusha mafunzo haya yatafanyika katika hoteli ya Golden Rose mwezi wa 8 tarehe 12, 2025 na jijini Mbeya yatafanyika katika ukumbi uliopo katika ofisi ya mkuu wa wilaya tarehe 15, 2025 Agosti. Nne, mafunzo ya ujasiriamali kwa mamalishe na wajasiriamali wengine. Shughuli hii itafanyika jijini Dar es Salaam Agosti 20, 2025 na takriban wajasiriamali 1500 watapata fursa ya kupata elimu ya fedha, malezi bora kwa watoto, nishati safi, afya na utunzaji wa mazingira. Kampeni hii ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi itatekelezwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hususan mamlaka za serikali za mitaa, jeshi la magereza, jeshi la polisi na wadau wengine wa sekta binafsi. Tano, maonyesho ya shughuli na huduma mbalimbali za elimu ya watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi. Maonyesho hayo yatashirikisha taasisi za umma na binafsi na yatafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kuanzia Agosti 24 hadi Agosti 27 kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 11:30 jioni kila siku. Maonyesho haya yatatoa fursa kwa wananchi kuona bidhaa na huduma zitolewazo na taasisi ya elimu ya watu wazima na wadau wengine. Bunifu mbalimbali za vijana na watu wazima wanaosoma nje ya mfumo rasmi vitakuwa miongoni mwa vitu vitakavyoonyeshwa katika maonyesho haya.
Baadhi ya huduma zitakazotolewa katika maonyesho hayo ni ushauri na udahili wa wanafunzi wa kozi mbalimbali zinazotolewa na taasisi ya elimu ya watu wazima na taasisi nyingine zitakazoshiriki. Na nne, kongamano la elimu bila ukomo. Wadau mbalimbali wa elimu takriban 1000 kutoka ndani na nje ya nchi watakutana pamoja kutafakari miaka 50 ya utekelezaji wa dhima na dira ya elimu ya watu wazima na mwelekeo wa elimu bila ukomo. Wadau hawa ni pamoja na wataalam wa masuala ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, wakufunzi, wanasiasa, watafiti, viongozi wa serikali na vyama vya siasa wa ngazi mbalimbali na wanafunzi kutoka ndani na nje ya nchi. Ndugu wanahabari, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inapenda kuwahamasisha wananchi kushiriki katika maonyesho, maadhimisho na matukio haya ili kuongeza uelewa juu ya masuala mbalimbali na kujifunza shughuli mbalimbali zinazotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia taasisi hii ya elimu watu wazima na taasisi nyingine za umma. Sio swala la kujua kusoma na kuandika tu, ni pamoja na kutoa ujuzi, basics, skills ambazo zinaweza zikahitajika, ikiwa ni pamoja na elimu ya fedha, ujasiriamali, na shughuli nyingine za kilimo na kadhalika. Kwa hiyo, kwa sababu kampeni ya elimu ya watu wazima wakati huo ukiitwa Ngumbaru, watu wengi wanaifikiria kwamba ni kujifunza kusoma na kuandika na kuhesabu. Lakini taasisi ya elimu ya watu wazima inafanya zaidi ya hapo. Ndio maana unaona inatoa vile vile elimu nje ya mfumo ulio rasmi. Kwa mfano wale walioacha shule kwa sababu mbalimbali, alafu wameshakuwa watu wazima lakini wanataka kujiendeleza na kusoma. Taasisi hii anayoongoza hapa ndugu yangu Dr. Sanga inafanya kazi hizo za kutoa elimu kama hiyo, ikiwa ni pamoja na matumizi ya nishati safi. Ni sehemu ya shule ambazo taasisi hii inaweza ikachangia kwa kutoa.
Kuna swali?